Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuzungumza kuhusiana na issue ya Maulid Kitenge kwamba bwana kuna wanawake wawili ambao wameweza kujitokeza, ni madiaspora ambao wanaishi nje ya nchi, wameweza kujitokeza na kudai kwamba wao pia wanandoa halali na Maulid Kitenge, na wao pia wamekuwa wakituma miamala za kutosha kwa Maulid Kitenge, lakini wamekataa kujitokeza na kutaja majina yao kwa sababu wanadai kwamba ni kama watajizalilisha. Wana kazi zao za maana, wana familia zao, wanajiheshimu, lakini Mange Kimambi akasema mimi siwezi kuandika stori zao kwa sababu wamekataa kutaja majina yao wala kutoa evidence zozote. Wanataka stori ziandikwe kimafumbo mafumbo, kitu ambacho Mange Kimambi amesema yeye hawezi kufanya. Sasa hapa kuna maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, ambapo hapa anasema kwamba mwanzo mimi nilijua Maulid Kitenge ni usalama, maana kila siku nilikuwa namuona yupo nje ya nchi. Yakaja akasema kwani wanampendea nini? Mbona wa kawaida sana. Anasema au mimi ni mshamba wa moshi nini? Akaja akasema huyu ndo maana halisi ya kiungo mshambuliaji. Yakaja akasema huna stori za kwamba huna stori za kuharibia mtu jina, sema ukweli, wacha hadisi na hikaya. Anasema kwamba na Allah ashatwambia asiye mstiri mwenzake asitarajia stara kwake. Sasa sielewi wewe ni Muislamu wa wapi? Unatuaibisha sana Waislamu wenzako. Yakaja akasema pia kwamba hela ninavyozipata kwa tabu alafu kisha nimtumia mwanaume, aisee, hapana aisee. Yakaja akasema aliyekuwa na safiri kila muda watu wakajua ni usalama, kumbe anapata pesa kwa wanawake wake. Yakaja akasema pia kwamba anamheshimu mtu vizuri, kwamba unamheshimu mtu vizuri kumbe anapata pesa kwa wanawake. Yakaja akasema vijio vya kahawa walikuwa wanasema ni usalama, haiwezekani utangazaji huu wa mshahara milioni ukupeleka kila siku nje ya nchi. Anasema kumbe anakula kwa mapenzi. Yakaja akasema kwamba ukute wala akina mama, kwamba ukute wale wakina mama wanaolia kwenye ukurasa wa Idi Makengo wote wameolewa na huyu kaka Maulid Kitenge. Sasa kwa dada Mange, kwa hiyo anakuwa anaoa kwa dini gani sasa? Mbona kama wameshapita wake wanne huyu baba? Yakaja akasema pia kwamba ila hao ni wajinga kweli kweli, wanapata wapi ujasiri wa kuhonga mwanaume? Yakaja akasema pia kwamba si atokee mwanamke huko diaspora niongee naye kiutu uzima. Yakaja akasema pia kwamba tulieni wote mtaolewa. Anasema njooni huko muone kumbe walume pia maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba wanawake anawapata wapi wote hao? Yakaja akasema Maulid Kitenge dini na mruhusu kuwa na ndoa nne. Keep pushing Maulid Kitenge wetu. Na ninyi wanawake mlokuwa na utindio wa ubongo endeleeni kutuma miamara. Anasema kwamba maulifi azidi kunawili. Anasema kwamba let's keeping singing, hiyo dunia bila chichi. Hiyo dunia bila chichi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba kumbe kuna wanaume ambao pia wanapata pesa kwa wanawake hivyo. Anasema huyu naye jamani kazidi. Wadada haki, asema kakaangu ana nyota ya kuhongwa bwana. Kwa sababu kwamba kwani ni asa kwamba kwani mimi mbona sipati wa huku UK jamani, nionesheni na mimi Mange Kimambi maana tunawapenda kweli kweli madiaspora. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Maulid Kitenge anasema anapata pesa kwa wanawake zake halali au ni tapeli wa mapenzi, ashindwa kutofautisha. Yakaja akasema pia kwamba wanaume wengi wanalelewa, wala Maulid Kitenge sio peke yake. Wanawake asivyo wamejishusha sana na kulea wanaume ili aonekane mume, aonekane ana mume, Kumbe anajiumiza roho tu, maana ipo siku atakimbia. Sasa kwamba wanawake tuache kufanya majukumu yasiokuwa ya kwetu jamani. Mwingine pia akaja akasema in short, hawa mama wote walipata walichokuwa wanakitafuta kwa Kitenge, na Kitenge kapata alichokuwa anakitafuta kwao, so hii ni 1-1 win. Akaja sasa pia kwamba kwani huyo mtu ni ana nini? Anasema kwamba yeye wakuu, mbona sisi hatupati hizo bahati? Au anatumia mizizi. Haya bwana, huyu akaja akasema du, nilikuwa namkubali sana, kumbe anaishi kwa hela za kuomba. Nilitaka kushangaa anaenda Marekani kama Kariakoo, kwani Wasafi anasema kwamba kwani Wasafi hazimtoshi pesa? Okay. Yakaja akasema kwani kuna kosa gani mtu kufanya? Yani Maulid Kitenge aoe yeye alafu nyie muone nongwa kweli? Hebu acheni wivu aisee, mnataka nyie nini sasa? Yakaja akasema pia kwamba na wanatuma pesa kwa halali yao, kwa hiari yao, hasa kwamba sio kwamba jamaa na wakaba no, yani watu walivo livalia njuga hili swala, utafikiri huyo Maulid Kitenge hata basi anajali wala. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba tulipo hubiri haki sawa, tulimaanisha sasa ni ruksa kula pesa ya mwanamke kama wewe unavyokula, anasema kwamba kama wewe unavyokula pesa ya wanaume. Okay. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba in short, Maulid Kitenge hajawaibia hawa wanawake. Yakaja akasema kwamba na mimi kidogo niingie kinga isee. Du, Mungu ni mwema. Huyu hapa anajiita Grace. Anasema kwamba na yeye kidogo aingie kingi kwa Maulid Kitenge. Jamani. Kwa hiyo nione hapa comment za watu wanasemaje. Huyu akaja akasema pia kwamba kwenye bio yako tu maandika you are not fake, so don't fake anything. Huyu akaja akasema kwamba ukastuka sio, acha kutafuta kiki we dada.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.